Jina anaitwa Saidi Salum. Mimi kwa maoni yangu nafikiri kuagiza mchele kutoka nje si suluhisho la kudumu au sio suluhisho la muda mfupi, kwa sababu inategemea mchele wanaoletwa ni wa aina gani au una kiwango gani. Sababu mchele tulio nao Tanzania ni mchele ambao tunalima wenyewe, tunajua una viwango fulani na tunaula, tunapata maisha mazuri. Wanaweza katuletea kitu ambao ule mchele wanaoleta ukawa labda ni VIP, imekaa kwa muda mrefu. Tumeshaletewa VP hapa mwezi uliopita, lakini VP ile ikawa na harufu mbaya. Hata inapopikwa jikoni ukiangalia hivi unajiachia kwenye sahani, kwa hiyo una vile viwango vinavyotakiwa kuliwa na binadamu. Wasio katuletea chakula labda kile kichakula ni cha mifugo. Kwa sababu ya njaa yetu tukasema kwamba lazima tukilete ili mradi tukidhi mahitaji ya Watanzania. Kumbe baada ya kukidhi mahitaji ya Watanzania kinakuja kutuumiza. Ni vizuri kwamba labda ukisema labda tuletee kwanza sample tuione, tulinganishe na huu wa kwetu, je, unafaa? Serikali yetu ikaamua kuagiza. Lakini wafanye utafiti wao wakisema tuletee tani 200, tani 400 zinaletwa. Sijaleta tani 400 kuzirudisha iwezekani. Inabidi ziingizwe sokoni. Na kama unajua Watanzania ni wajanja. Tanzania sasa hivi sio wajana bwana. Tanzania watu mletea maharage ukimwambia gunia limeoza hiyo. Tuna utaalamu tunalisugua hiyo. Tunalisugua tunalianika inatoka tena ni maharage na kuuzia unaenda kula. Kwa hiyo hata mchele ni hivyo, utakuja ni mbovu. Hiyo sababu ni mbovu, Tanzania ni watu wa kupiga. Tunaweka jibu sokoni. Chukua
Wastani kwa wakwetu wa ndani una ubora zaidi, unaona, kwa sababu unavunwa kwa mzunguko wa mwaka, alafu yani kwa mwaka unavunwa alafu watu wanatumia. Kwa hiyo katika save date inaweza ikakaa ni kwa mfano kwa kwetu hapa, yani kuhifadhi kimpunga unaweza kukaa miaka 3, ukiukoboa unaweza kukaa kwenye miezi 8, unaona, kama umeweka kwenye sehemu nzuri kwenye pallet, lakini kitu ambacho kinatumika kwa wakati, kwa muda. Hii ya nje ambapo kwa muda hata kama unakuja lazima utakuwa na tofauti kuanzia kwanza muda uliovunwa mpaka ukahifadhiwa mpaka wakapiga hesabu kuwa wataupeleka nchi gani au watu wa nchi Tanzania wakanunue. Yani kidogo umechukua muda, lazima utakuwa na tofauti ambao haitaendana na mchele wetu ambao wa ndani. Naona hii ni mali ambayo ya kwetu ambayo iko ndani, yani iko bora zaidi.
tunaipiga supa, tunaweka pale, mtu anauziwa mchele supa. Kile kifika kuna kula kumbe hauna mchele. Kwa hiyo maoni yangu mimi ningesema Tanzania kama kuna uwezekano. Sasa tunao wasomi, tunao wizara za kilimo, kuna makatibu, kuna wenyeviti, kuna wataalamu wa kilimo. Ingekuwa wanatafuta watu watano, wanne, sita kwenda nje. Wanachukua sample wanaileta Tanzania. Tunailinganisha, je, mchele wa Mbeya na unaoletwa unalingana? Ikiwa vilingane, ni heri tufanye na njaa kuliko kuagiza kitu kinakuja kinatuumiza. Baadaye utakuwa na maradhi ya tumbo, utasikia ni kipindupindu. Utasikia na kansa ya koo, utasikia amekula maji ya chumvi huyo. Kumbe ni yule kile kilichoingizwa. Ni vizuri akafanya utaalamu kabla ya kuleta. Hao ndio maoni yangu.
Naitwa Saidi Kisailo, katibu mkuu wa soko la Tandale. Kuhusu masuala ya tuseme serikali kutoa ruksa ya kuingiza mchele mpya kwa ajili ya kupoza bei ambazo ziko juu sana za mchele, mimi maoni yangu naona litakuja leta tija kwa sababu mchele kweli upo juu sana. Mchele tupo kwenye bei za 2600 mpaka 3200 kwa bei ya juu. Kwa hiyo kwa kiwango hicho, kwa mlaji wa mwisho anaathirika sana. Kweli bei kubwa, kwa hiyo kiuchumi kidogo bado hatuko vizuri kulingana na mazingira kwamba mikoa mingi hawajapata mazao ya kutosha. Kwa hiyo ule tukija ukibalance bei kidogo, bei inaweza ikawa kwenye level nzuri ambayo itamsaidia mlaji wa mwisho. Ndio. Ile tunazalisha, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongelea hakuna mchele ambao ndio unatoka ni mpya. Mwingi ni ule ambao ni mpunga. Watu wanategemea mwezi wa 5 huko kuendelea ndio watu watavuna mchele mpya. Kwa hiyo huu hapa katikati utakuwa unasaidia kwa sababu kama mchele wa ndani ungekuwa ni mwingi hivyo mpaka sasa hivi isingefikia level za bei hizo zikapanda sana, kwa sababu mchele unakuwa ni adimu kidogo, haukuwa ni mwingi sokoni, ndio maana bei nazo zipo juu. Kwa hiyo haiwezi kuwasumbua wale ambao ni wakulima wa nyumbani kufanya biashara zao, kwa sababu bado mchele unahitajika kwa wingi na bado walaji wapo wanahitaji mchele.
Jina maarufu unaitwa Shabani Guni, katika soko la Tandale, ni upande wa nafaka, mchele jumla na maharage jumla. Hususan katika bei zilizotajwa za michele ambayo kwa sasa zinazoendelea kama zinajulikana, bei ndogo ni 2600, 700, 800, 900 mpaka 3200 super mpaka 300 ipo. Na hususan kama taarifa ya serikali imezungumzia kuanzia jana, taarifa ya habari kuwa hususan wafanyabiashara wakubwa wafuate biashara nje ili hususan kidogo bei ziwe balance. Na hiyo sio mbaya, ni vizuri sana kwa sababu bado Tanzania tuko wengi, milioni 60 na pointi. Wajua inaweza ikaja hata hapa sokoni wewe utakaoletwa unaweza usikute hata punje. Sisi tutakuja tukaendelea na michele yetu ambayo inakuja, lakini tayari bei zinaweza zikawa kuwa kwenye balance. Unajua waletaji unakuwa pale pale walipo sita labda kwenye 2700 600, Itakuwa watu wameshazoea kuanzia mwaka jana 2022 na sasa hivi ni 2023. Tayari bei kuanzia mwaka jana tumehama nazo mpaka sasa hivi tuko nazo, kwa sababu hususan hazitaendelea sana, zitakuwa ziko zimesimama hapa, maana watu wameshazoea, kwa sababu hata mwaka jana tumeingia, mwaka jana ulikuwa mavuno ni kidogo, na mpaka sasa hivi tunatarajia mavuno kama mvua zitanyesha vizuri mpaka kuanzia mwezi wa 5. Na hizi bei kama zitaendelea basi, kama hazitazidi kidogo, walaji hawatatupa changamoto sana. Maana hapa tunapata changamoto kufuata, kuja kununua, kuja kuuzia watu, na hii balance ambayo alizungumzia serikali kama itaingia kidogo, kutakuwa na changamoto kidogo. Vizuri, bei inaweza ikawa irudi chini kidogo au isiongezeke, ibaki pale pale ilipo. Itakuwa ni fursa vizuri, na imani serikali wazidi kuwahimiza hao ambao ni wafanyabiashara wakubwa wafuate biashara waingize. Tanzania tuko wengi.